Hapa tuweze kusikia neno la Mungu. Tunachukua vitabu vyetu, kila mtu achukue kitabu tuweze kuangalia maneno ya Mungu. Tunaangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 na mstari wa pili. Tutaangalia neno pale tuone jinsi Mungu atazungumza nasi kwa huu muda ambao tuko mahali hapa. Mathayo takatifu 22 mstari wa pili, na tutaruka mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Tutasoma mahali pale tusikie ujumbe wa siku ya leo. Nini Mungu ameandaa kwa siku ya leo? Nini Roho Mtakatifu ameandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya maisha yetu? Mathayo 22 mstari wa pili, tunaruka 11 hadi 15. Ambia watoto waache fujo, mtu mmoja tusaidie kwa ajili ya watoto wasifanye fujo.
God, just
Biblia inasema hivi,
noise. Don't make them not make noise.
ndipo ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Hiyo ni verse ya pili. Nasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Tunaruka 11. 11 inasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mule mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Amen. Amen. Tuseme vazi la harusi. 12 nasema, akamwambia, rafiki, uliingiaje humo nawe huna vazi la harusi? Naye akatekwa. 13, mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. 14, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na verse ya 15 inasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Haya ni maneno ya Mungu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa siku ya leo kwa sababu uko hapa. Utakwenda kutulinda na kutuwezesha. Leta ufunuo, leta nguvu, leta utukufu wako kwa ajili ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Jehova Mungu tunaamini. Amen. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ameleta kwetu tuweze kuwa hapa kwa dakika hizi, kwa muda huu tusikilize nini Mungu atazungumza katika maisha yetu. Biblia inasema hivi, Yesu anatoa mfano. Anasema kulikuwa mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa na kijana wake na akaazimu kumwandalia karamu, kumwandalia sherehe, kufanya pati kubwa sana. Akaalika watu wa kila aina, akaalika watu wa kila rangi, akaalika watu wakubwa na wadogo, kila watu alikwenda kuwaalika. Akaambia watumwa wake, chukueni nyaraka hizi, chukueni aliko hizi, mubebe kwa watu na muambie kwamba mwanangu anataka kufanya sherehe. Bwana asifiwe sana. Mfalme anaandaa karamu hiyo kubwa na anaambia watumwa wanaenda katika vijiji na miji na miji mikubwa, wanabeba zile invitation kwa kila waalikwa ambao walikuwa wanahusika. Akafanya hivyo.
Ndivyo Yesu alivyokwenda kusema huu mfano. Aliandaa ma invitation, alialika wa special, waalikwa, alikwenda kutenga wale, kusema wale ambao watakwenda kushiriki katika sherehe ya kijana wake. Akafanya vile. Biblia inasema hivi, watumwa walipoenda kijijini kijijini katika mji wa kubeba zile aliko, zile nyaraka, Biblia inashuhudia sema kwamba walipofika kubeba zile aliko, mara waliwakamata wakawapiga, wengine wakauawa, wengine wakajeruhiwa, wengine wakafanywa vibaya kwa sababu walikwenda kubeba zile aliko. Mungu atuhurumie sana. Amen. Ndivyo Yesu alisema. Huyu mfalme wakati alipoona kwamba watu hawakuweza kuja kwenye harusi, wale ambao walialikwa, wale ambao wamepewa invitation wamekataa na watumwa wakapigwa, akaambia tena watumwa wake hivi, sikieni, kwa sababu watu hawakupenda kuja kwenye harusi, enendeni katika vijiji, msiende tena katika sijui, mwende nafasi ambako kuna dharauliwa, mwingie kwenye njia panda, msimame pale, na mtakayemwona yeyote yule mumwambie mfalme ameandaa karamu kubwa kwa ajili ya mwanaye, njoni mule, njoni msherekee, njoni yani mcelebrate, mfurahie harusi ya huyu kijana wake. Bwana tubariki sana. Amen. Ndivyo Yesu alivyokwenda kusema. Akasema hivi, wakati wale watu ambao walialikwa, ambao walikuwa yani kunakuwa wengine, wakati unaandaa sherehe yako, kunakuwa waalikwa ambao unawaona fulani anastahili au kwenye hii sherehe, fulani anastahili au kwa hii party, ndaalika fulani, ndaalika fulani. Yaani unafanya listi ya watu ambao utawaalika. Unasema fulani na fulani na fulani, sijaandika fulani fulani fulani. Yaani unafanya orodha ya wale watu unawatia pale. Sasa na ule mfalme akaweka listi ya watu ambao alikuwa anawaaminia kwamba pamoja na huyu, najua huyu baba anakuwaka mzuri, huyu mama, sijui hao watu, sijui hao vijana wanakuwa na dance nzuri, wakati wanapokuwa katika sherehe, yani sherehe itakuwa itanoga, itakuwa mzuri sana. Amen, amen. Amen. Haitakuwa bori. Sherehe itakuwa nzuri, itakuwa sijui shamra shamra. Kwa sababu umekwenda kulenga waalikwa fulani. Mama fulani najua anachezaka sana mzuri. Jui baba fulani najua anapigaka ngoma mzuri. Jui kijana fulani anapigaka muziki mzuri. Unawaalika waalikwa ambao unajua watakwenda kufurahisha ile sherehe yako. Amen. Mfalme akaalika waalikwa, lakini cha ajabu wale ambao walikuwa anawaaminia, anawategemea, hawakuweza kufika kwenye harusi. Amen. Amen. Maana walikuwa na sababu ambazo walikuwa nazo. Ukisoma Biblia, soma katika Luka 14 mstari wa 16 hadi 24, Biblia inasema kwamba wale ambao walioalikwa hawakufika, kila mmoja alikuwa na sababu zake ambazo zilisababisha asiweze kufika kwenye harusi. Wamoja walisema mimi sitafika kwa sababu nimeoa jana. Wengine wakasema mimi sitafika kwenye sherehe kwa sababu nimenunua ng'ombe zangu, nitazibeba kwenye shamba au kwenye sijui kwenye kuzitest, kuzipima kwanza, niangalie jinsi nitakwenda kufanya kazi. Wengine wakasema hapana, sijui nina shughuli zangu, nina biashara yangu, ninahitaji niende nifanye business yangu. Kila mtu akatoa sababu zake za kutokufika. Amen. Na hawakufika. Kwa sababu hawakufika, na harusi haingekuwa harusi bila watu. Ndiyo maana mfalme akawaambia, nendeni katika njia za vichorochoro mkawaite watu waje wakule vya bure. Wametayarisha vya bure, mjikulie nyewe. Bamaskini wakakuja, watundende wote wakakuja, walemavu, vipofu, viwete, kila aina ya watu wakakuja, wakashangilia, wakaikaa, wakaanza kusherekea katika harusi. Haleluya. Neno nataka tuzungumze hapa ambalo tumelikuta hapa katika usomi huu Sema vazi la harusi, vazi la harusi. Walipoalikwa, walipokuwa katika sherehe wakisherehekea, Biblia inasema na Yesu anasema hivi tena, bwana wa harusi yule mfalme akasimama aende anachungulia jinsi waalikwa wanakaa, jinsi waalikwa wanafurahia, jinsi waalikwa sijui wako wana celebrate, wako wanakunywa, wako wanakula, wako wana dance, wako wanashangilia. Akasimama aende anachungulia jinsi mkutano unatulia. Biblia inasema akamkuta bwana mmoja, yeye anakaa hana vazi la harusi. Amen. Amen. Akamkuta huyu baba hana vazi la harusi. Inamaanisha walioingia mle ndani walikuwa na vitambulisho fulani, walikuwa na alama fulani, walikuwa na vithibitisho vya kusema huyu anastahili na huyu hastahili. Akakuta yule baba yuko mle ndani anakaa, lakini hana vazi la harusi. Amen. Amen. Na Biblia ikasema kwamba alichukuliwa, wakamfunga. Baada ya kumfunga wakamtupa nje, na huko wakamshughulikia kule, kwa sababu alikuwa hana vazi la harusi. Alikuwa hastahili kuingia katika ile karamu au ile sherehe. Nini? Hakuwa na uniform. Bwana tusaidie sana. Vazi la harusi ni nini? Vazi la harusi ni nini? Vazi la harusi ni nguo ya heshima inayofaa kwa waharusi. Vazi la harusi, lushuki, ile kanzu, ile gauno ya mweupe, ile ambao bibi harusi anakwenda kuvaa, ni nguo ya heshima ambayo iko special kwa bibi harusi ama kwa waharusi. Hiyo ndio tunasema vazi la harusi. Kama kuna ndoa, kama kuna sherehe, kama kuna harusi, chenye wanaangalia kwanza, tuangalie jinsi Muhia alipendeza, tuangalie jinsi kwanza bibi harusi alivaa namna gani. Wanaanza kuchungulia, kama wanaona hakuna bibi harusi au mtu ambaye hana lile kanzu jeupe, watasema bibi harusi hajakuja. Amen. Maana wanajua vazi la harusi, bibi harusi anatakiwa avae gauni la mweupe lenye kushine, lenye kuonekana vizuri, lenye kupendeza sana. Ndio maana tunasema vazi la harusi ni nguo ya heshima inayofaa kwa waharusi. Tena ni kitambulisho au aliko kwa nafasi husika. Vazi la harusi ni kitambulisho kwa nafasi husika. Tunasema tena inakuwa ni uniform. Kama unaenda ku wedding, unaenda ku party, wanasema itakuwa white au itakuwa blue au itakuwa pink au itakuwa green au itakuwa kila kala yenyewe wanachagua. Kama hauendi unavaa ile kala, wanaweza kufukuza kwa sababu hauenezi zile criteria, zile condition hauzienezi. Wanaweza kufukuza kwa sababu hauna lile vazi ambalo limetakiwa uweze kulivaa. Nasema vazi la harusi ni kitambulisho ambacho kinamuingiza mtu kwenda kusherekea kwa nafasi ile. Na vazi la harusi sio nguo ya party. Kuko tofauti kidogo. Amen. Amen. Vazi la harusi ni nguo ambayo iko tofauti na nguo ya party. Harusi na party ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Yaani mwalikwa au bibi harusi anastahili avae vazi la harusi, sio vazi la party. Vazi la party unaweza kuivaa ni kama unavaa rangi kwa rangi, unaenda tu, unaenda sijui kubichi, sijui unaalikwa unaenda fasi fulani unafanya, lakini vazi la harusi ni vazi ambalo liko special kwa bibi harusi. Amen. Ni vazi ambalo linakuwa linachungwa sana. Ni vazi ambalo watu wanaliangalia wasitieko uchafu. Kama mtoto anakuja anataka guse, bwana mtoto bana tupilia mtoto mbali, mwambie mtoto usiguse, usiguse. Nini? Asitie uchafu vazi la harusi. Amen. Asichafuishe muhia.
Muya basimtie usoto, uchafu. Nini? Yani ndo mwalikwa, ndo mtu iko special, iko naangaliwa na watu wote. Na vazi hili ni vazi ambalo linavaliwa kispecial. Sio kila siku ile vazi inavua. Amen. Amen. Haleluya. Ndio maana linaitwa vazi la harusi. Kama tunaweza uliza wale ambao walifanya harusi, unaambia lile vazi ambalo ulivalaka, Yesu ulishaka livala tena. Halo? Amen. Mimi siaonaka. Ukiuliza Mama Safi wakati alifanyaka mariage, wakati alipendezaka, sasa ile vazi hajalivalaka. Alivalaka. Alivalaka tu once, moja tu. Amen. Yaani ni nguo ambayo iko special, inavaliwa na labda ni moja tu basi, sababu ni historia. Ndio maana inaitwa vazi la harusi. Na Yesu atoa mfano kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na hii historia ambayo Yesu amekwenda kuisema hapa katika Biblia. Anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na huyu baba ambaye ameandalia mtoto wake karamu. Na Yesu Kristo kama bibi, kama bwana harusi, na kanisa kama bibi harusi ambaye anajiandaa kwa ajili ya kumpokea bwana harusi, yani Yesu Kristo. Na ambaye atakuwa na vazi la harusi hataingia katika harusi ya mwana-kondoo. Amen. Haleluya. Yaani sherehe ambayo Yesu anaiandaa ni sherehe ambayo iko special. Yaani kila mtu anastahili atayarishe vazi lake la kuingia. Kama umepewa aliko, ni kuanza kuiangalia ile aliko, uanze kuicheki mzuri mzuri. Je, ishakuwa uchafu? Je, ni nini? Sasa kwa sababu Yesu anaalika, Yesu ndiye bwana harusi na sisi ni bibi harusi, tunajiandaa ili kwamba siku moja tuingie katika harusi ya Yesu Kristo. Sema amen. Karamu ya mwana kondoo, vazi la harusi. Huyu baba alijiandaa kwa kila kitu, na huyu mfalme alialika watu wa aina tofauti, ila waalikwa hawakuweza kufika kwa sababu ya shughuli, walikuwa busy, ndio maana hawakuweza kufika. Na akaendelea kualika ambao walikuwa tayari wakafika. Ni hivi watu walivyo katika ulimwengu. Yesu anaendelea kualika watu. Harusi ya mwana kondoo iko tayari. Yesu amekwisha kujipamba kama bwana harusi. Anaambia kanisa, jitayarisheni wakati usiozani. Mimi nitakuja na kuunga harusi pamoja na kanisa. Sasa jitayarishe. Harusi ya mwana kondoo iko karibu. Yesu anasema kila mtu ajitayarishe. Vazi lako unaliandaa namna gani? Amen. Amen. Je, umeenda kununua size ambayo haitakuenea? Vazi ambalo uko natayarisha, je, linakufaa au halikufaa? Je, kala ambayo unatayarisha, je, inakufaa au haifai kuingia katika sherehe ya Yesu Kristo? Ni vazi gani ambalo uko unatayarisha kwa kuingia katika harusi? Kwa sababu kuna mavazi mengi, vazi ni nyingi na kuna makala nyingi za vazi, lakini ni vazi gani ambalo naliandaa ambalo litakurahisisha kuweza kuingia katika harusi ya Yesu Kristo wakati atakapokuja? Tunasema vazi la harusi. Kwa nini watu waligoma kuja harusini? Kwa nini? Kwa nini mtu mwalike kuja kwenye harusi na anakataa kuja? Why? Why? Umeandaa vitu vizuri, umekwisha kupika vitu vizuri, chopo chopo, sijui umekaanga, sijui machipsi, mayai, nyama, sijui sosi mzuri sana. Naambia watu waje wakule, wanagoma hawakuji. Why? Biblia inasema hivi, walikataa kwa Na vitu vyao, shughuli zao. Kila mtu alitoa uzuru, alitoa sababu yake. Mimi nimeoa jana, nitaenda kwanza kushughulikia mke wangu. Mimi nimenunua ng'ombe, nitaenda kwanza kuzipima, kuzijaribu. Sijui mwingine nilishusha biashara kutoka China. Sasa sijavifungua kwanza. Achana na wewe, achana hivyo. Nitaenda kwanza, niko busy na biashara huko. Amen. Ni hivi watu walivyo katika ulimwengu. Yesu anaalika kwamba njooni katika harusi, lakini watu wako busy. Watu hawapendi kuja kuingia katika harusi. Kera vyaye jishi muli, lakini wanakataa, wanagoma, hawapendi. Amen. Kila mtu anajua sababu yake. Walizarau watu wengine wakaingia badala ya wale ambao walialikwa. Walioalikwa, waliokuwa wametengwa kualikwa, walioviziwa kuingia katika harusi walikataa. Basi kwa sababu walikataa, basi vilema, vipofu, wasiojiweza, maskini wakaenjoy, wakakula na vitu vikaendelea vizuri. Ndio maana nasema hivi, makahaba watatutangulia katika ufalme wa mbinguni. Hilo neno la Mwenyezi Mungu. Na linamaanisha kusema kwamba wale ambao wamelidharau neno la Mungu hawataingia, lakini wale ambao wamekubali neno la Mungu, kumkubali Yesu Kristo, hao ndio watakwenda kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wayahudi, Waisraeli sio na watu wengine walimkana Yesu, lakini sisi tukamkubali sisi mataifa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni wale ambao wamekwenda kutayarisha vazi lao la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya kujipendelea, yaani anasema vyake ndio vizuri kuliko vya wengine. Yenyewe vilituma watu hawakuweza kuingia katika ile harusi, maana walialikwa, vilikuwa vimekwisha kunoga vitu vizuri sana, vitu vizuri. Nimewambia njooni mkule, jishi mulie, kera vyaya. Wanakataa, wanagoma, wanakataa. Maana walijua vyenye wao wanafanya ndio vizuri kushinda vile wataenda kufanya kule. Umekwisha kualikwa ukuje kuenjoy. Sasa unaanza kuona vyako ndio vizuri kushinda vya mwingine. Amen. Amen. Tunajua unajua kupika msosi mzuri. Sijui kwako unapikaka, sijui unatengeneza chakula vizuri. Tunajua vile. Sasa ndugu yako amekusha kukualika uje kusherehekea sijui ya birthday ya mtoto yake, au usherehekee sijui mtoto wa mwenzenu, sijui atatolewa mali, anakualika uje pale. Sasa wewe unakataa. Kuna sababu zingine. Lakini kwa sababu waligoma, walijua kwamba vyao ndio vizuri kushinda vya wengine. Sasa shida inakujaka hivi, sasa wakati wewe utakapofikia kipindi na wewe unakuwa na shida fulani, utahitaji wale wale ambao walikualika ukakataa, utahitaji nao waje sasa washirikie kwako. Na ndio wewe utasikia kuumia vibaya tena vibaya sana. Nini? Uliona vya kwako ndio vizuri kushinda vya wengine. Mungu atuhurumie sana. Waligoma, hawakwenda kwa harusi. Bwana tuhurumie. Na umuhimu wa kuitika aliko, kama unaalikwa kwa sherehe fulani, kama unakualika kwa sherehe, kunakuwa the thing important. Ya kwanza, unajenga ushirika ama ushirikiano na ule mtu ambaye amekualika. Huko wengine wanasema hivi, mtu mwenye hakupendi hawezi kukualika. Unaalikwa kwa sababu unapendwa. Kuna wengine wengi hawakualikwa kwa sababu walikuwa pale lakini hawakualika. Lakini wewe umependwa, ndio maana walikwenda kukualika uje kwenye sherehe, uje kwenye harusi. Kuna wengine wanalia, mimi hawakunipatia aliko, fulani ananichukiaka, fulani hivi na hivi, sijui nimemfanya nini, sijui nini hakunialika. Kuna wengine wanalia wapewe invitation kwenda kwa sherehe. Lakini sasa wewe umepewa ile invitation, haukuenda. Kwa nini haukuenda? Labda ile invitation wangeipatia mtu mwingine na anawakilisha ile fasi, na yule mwenye kuandaa ile sherehe anafurahia.
Na ile chakula ambayo imeandawa na maneno ambayo yametolewa pale, watu wanasikia furaha. Lakini umepewa invitation lakini haukwenda, unaumiza wale watu. Hakuna ushirikiano ambao umeujenga kama unadharau. Jambo lingine, kusaidiana kwa hali fulani. Kama unaalikwa na unaenda kwenye sherehe au nafasi ya kualikwa, unaandaa yani vitu vizuri kwa yule mtu ambaye amekwenda kukualika. Yani unamsaidia, mnasaidiana. Kwa sababu unasema ubule mguma ukizingaga. Yani kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo. Wakati utaleta hili wazo na huyu analeta hili wazo, mnatia pamoja, mnakutanisha vitu vinaenda vizuri. Nini? Mnasaidiana. Amen. Ndio maana wanasema mtoto hakwake wa mtu mmoja. Ukishazaa, yani usiwazie kama unazaa mtoto ni wa kwako. La hasha, mtoto ni wa watu wote. Ni wa watu wote. Wetu kamata mafuta, pakala, kamata maji, nawisha, lalisha, sijui ndio hivyo tu. Lakini mtoto ni wa watu wote. Ndio maana nasema kusaidiana. Unapoalikwa nenda, kwa sababu kesho na wewe watakualika. Kwa sababu kesho na utaalikana na watu watakuja kusherehekea. Nini? Mnafanya exchange. Bwana tubariki sana. Na watakaoingia kwa harusi ya mwana kondoo ni watu ambao wanakuwa na vazi la harusi. Kama hauna vazi la harusi, ujikalie tu kunyumba, kwa sababu ukafika kwenye geti watakwambia we don't know you, hatukujui. Watakwambia sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hauna vazi la harusi, haufanani kuingia. Amen, amen. Ni kama hivi unaenda kwa harusi au sherehe fulani. Sasa wengine wanachukua ile nguo, anaitoa, anaichomoa kwenye begi, anavaa ile nguo, anaenda anafika pale. Sasa wewe unaleta bisheba, unaleta vinguo biberebere kwamba utakuja ingia mwarusi, hawatakuitikia. Amen. Wataona kama uko naingiza uchafu mwarusi. Wataona kwanza kwenye watauketisha hakuna nafasi ya wewe, kwa sababu unavala bisheba biberebere vyenye viko na havipendezi. Inabidi utayarishe nguo ambayo itakuingiza, ambayo itakuletea matatizo katika harusi. Na kanisa ndiye bibi harusi na Yesu Kristo ndiye bwana harusi. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 19 na mstari wa 8, kitabu cha Ufunuo, tunaangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 19 na mstari wake wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ufunuo anasema kwamba kitani, vazi lile ambalo linastahili, vazi ambalo linastahili kuingia nalo katika harusi ni matendo ya haki ambayo itakwenda kuingiza. Ndio tafsiri ya ile vazi. Watu ambao wanatakiwa kuingia katika karamu, katika harusi ya Bwana Yesu ni watu ambao walikuwa na matendo mema, matendo ya haki. Na matendo ya haki ni nini? Ni kumheshimu Mungu, kutii principle ya Mungu, kutokufanya dhambi, kukimbia dhambi, usifanye maasi, usifanye vitu vibaya vya kumchukiza Mungu. Matendo yako yaonekane mazuri, wenye matendo mazuri, wenye njia safi zenye kunyooka, wenye kumtii Mungu, hao ndio wanastahili kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Sema amen. Amen. Sema vazi la harusi. Na ukisoma huyo Ufunuo 21:27, Biblia inasema kwamba ndani yake hakitaingia kilicho kinyonge, wala wafanyao machukizo, bali walio safi.
Waliosafishwa kwa damu ya Yesu, hao ndio watakwenda kuingia. Watu ambao wamesafishwa katika damu ya mwana kondoo, na ni watu wenye kutii Mungu, watu wenye matendo ya haki, watu ambao sio wanafiki, ambao wataingia katika karamu ya mwana kondoo. Ni watu walioalikwa kwa andikwa katika kitabu cha uzima. Watu walioandikwa katika kitabu cha uzima. Kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, una favor, una uhuru wa kuweza kuingia katika ile harusi ya mwana kondoo. Kuna vitu vidogo vinachelewesha wengi ama vinawafanya wasiweze kufikia kuingia katika ile harusi. Kuna vitu vingi, lakini kuna vidogo. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha watu wasiweze kuingia. Kuna nafasi moja nasema katika Biblia, nasema kwamba tukamatieni bubwea budogo budogo ambao bunaharibu mizabibu, katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kuna vitu vidogo vidogo, tuma vitu tudogo tudogo tunasababisha watu wasiweze kuingia katika harusi ya mwana kondoo, ama kufanikisha dream zako, ama kuleta majibu katika shida ambazo nakuwa nazo. Kuna tu vitu tudogo tudogo. Kitu cha kwanza, acha nikupatie mfano kwanza. Kuna kijana mmoja wakati tulikuwa Malawi, kijana mmoja alimiss ndege kwenda Canada. Amen. Amen. Nasema kuna kuwa tu vitu tudogo tudogo tunasababisha watu wasiweze kuingia, usiweze kufanikisha ndoto yako au usifanikishe mafanikio yako. Kuko tu vitu tudogo tunaweza sababisha usiweze kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Sasa huyu kijana Malawi alipewa program ya kwenda Canada. Kajiandaa vizuri sana. Kujiandaa, kaambiwa ndege itaondoka 6 o'clock. Inabidi uwe ulishakuwa kwenye airport kule Kamuzu International Airport. Hallelujah. Kijana kapewa hiyo program kwamba anaenda Canada. Vyote vimekwisha kuandaliwa. Nauli, ndege iko pale, iko tayari, na anasubiria kuondoka 6 o'clock ya asubuhi. Nasema kuna kwa vitu vidogo. Sasa huyu kijana alimisi ndege, hakwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na girlfriend, alikuwa na binti mmoja walikuwa wanazungumza naye, walikuwa wanadanganyana danganyana kwamba wataoana hivyo vya kudanganyana danganyana, kupotezeana muda tu vile. So najua mwenyewe anataka aenda Ulaya, sijui anakuwa na marafiki hapa na pale, sijui warafiki wengi wanakuja sana, akajipatia warafiki wengi sana. Akawa na dada mmoja akamdanganya danganya, mimi naenda Canada, sijui Canada kuna kuzuri, kuna pesa, nakuwa nafanya hivi na kutumia pesa, vitu kama vile. Huyu kijana akajikuta hiyo hiyo siku ambaye atalamkia kwenye airport 6 o'clock, anajikuta analala kule kwabo na dada. Haleluya. Amen. Mtu mwenye ataondoka 6 o'clock anaenda lala kwa girlfriend kule kwa yule dada. Sasa 6 o'clock nafika angali kule. Amen. Inabidi ndege ikaenda. Hauja safari, kumbe leo ilikuwa safari. Hana ndege ilishaenda. Yaani hiyo siku ikawa hakuna kitu. Mungu atuhurumie sana. Yaani kuna vitu ambavyo shetani anakuletea distraction, vitu vidogo vidogo. Unaangalia kwamba ni vizuri, kumbe uko unapoteza muda wako bure. Bure sana. Na ni hivyo watu wengi watakosa kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Jambo la kwanza ni, kuna jambo lingine kwa mwaka wa 2014, 2014, nilikuwa na mwaliko, nilikuwa ninaenda Sydney. Wakati nilialikwa kwenda Sydney kufanya huduma fulani kule, nikatayarisha nauli, nikabuki ndege ya kwenda Sydney. Wakati nimaliza kubuki na Programu nikapewa, taondoka saa 4. Vyote vikakuwa viko ready, hakuna kitu ambacho kilikwenda kuonekana kibaya. Niko na tiketi, yani vyote viko kwa tayari. Safari kaenea, nikaenda airport kwenda kupanda ndege niende Sydney. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema kuna kuwa vitu mdogo mdogo unasababisha safari inafuare. Safari haiendelei. Yeule nilipofika kwenye airport, nikafika sehemu fulani hivi, nikasema nikaona kwa sababu nimekusha kulipa ndege, nimesha kulipa ticket, niko nayo, niko na namba, yote niko nayo. Nikafika pale na mlango wa geti wa kuingilia, nikajua ni geti 24, nikajua niko. Wakati nilifika pale, mie ule nikaenda nikajikalia yangu. Haleluya. Haleluya. Nikakaa. Sababu nilijua saa ikishafika wataita ndege tunaondoka. Sababu sema unafika pale before 1 hour. Na nikafika pale mbele ya wakati, nikakaa pale nikatulia kuchunga ndege tu. Wakati nilifika pale, lakini kwa sababu kumbe kuna taratibu ambazo ziko pale ambazo unastahili uziheshimishe kisha ndipo uingie kwenye ndege. Wakati wameita ndege fulani ya namba fulani, wa watu wajitayarishe kwenye geti, kwenye mlango, ndege abiria wanaanza kuingia. Na mimi nikawa mtu wa kwanza. Amen. Mtu huyu wa kwanza. Kasimama. Nifika pale kumstari. Fika kumstari, wakaniambia hivi, tuoneshe boarding pass. Amen. Kuna kakaratasi kingine ka ticket wanakuwa na pana pale, wanakaita boarding pass. Sasa what means boarding pass? Ni nini tena? Boarding pass ni nini? Sema yeye sasa nikamwambia hapana, nilishalipa license yangu hii na tiketi hii nilibuki tarehe fulani hivi, na wakasema ndio tunaona ulilipa majina yako, hakuna tatizo, lakini unastahili uwe na boarding pass. Mungu atupe sana. Haleluya. Nikamwambia hivi, waliniambia hivi, hauingii, hauendi. Hauendi. Wengine wakaniambia uikale fasi fulani. Nikaketi fasi fulani. Wakaenda mkompyuta wakaanza kuangalia, wakasema huyu kijana alilipa hana problem, lakini problem tu hana boarding pass. Amen. Amen. Lakini kwenye mimi niko huku, wengine wako wanaingia, wengine wanashughulikiwa, anaonyesha ile boarding pass, ile karatasi, anaingia, wanaingia, wanaingia. Mimi huku wako wananishughulikia, lakini sina boarding pass. Kakitu kadogo sana, lakini nililipa pesa, nilibuki vizuri, hakuna tatizo, lakini sina ka boarding pass. Ilibidi wakafunga geti, wakafunga, wakasema ndege hakuna kuingia tena. Niko naona walifunga. Amen. Hakuna ka boarding pass. Nikasema itakuwa namna gani? Sema sasa weye kwa sababu hakuna, ushuke kule chini uende tena ukupatie boarding pass. Kushuka kule chini kazungumza kuangalia, wakanipatia ile karatasi. Kuja tena niseme nikasema hapana, wewe unabidi uchunge sasa nyingine ndege itakuja na day unastahili ulipe extra money, ulipe tena zingine pesa yulu ya. Amen. Kwa sababu gani? Umechelewa, haukuweza kuingia. Mungu atupe sana. Nasema kuna vitu vidogo ambavyo vinasababisha usiweze kuingia. Utachelewa na uko pale. Utachelewa na uko naona. Watafunga mlango na uko naona. Hauendi mbinguni na utaona we mwenyewe hauendi. Nini? Kwa sababu matendo yako hayafanani na kuingia katika ile harusi. Hauna vazi la harusi. Kuna wengine wanadharau dhambi. Nasema uongo, unaenda kuiba. Nasema kuko dhambi kubwa kubwa, sijui kufanya uchawi, sijui kufanya uzinzi, sijui kuiba. Ndio naona ndio dhambi kubwa sana. Lakini kuna wengine budogo budogo utasababisha usiweze kuingia. Mungu atuombe sana. Acha niseme hivi, hakuna ujanja kuingia mbinguni. Never. Hakuna ujanja. Mimi niko na hivi na hivi, hakuna ujanja. Hakuna kitu ile tuseme utapana rushwa ndo uingie mbinguni, Hakuna vya kitwile. Mungu atuombe sana. Haleluya. Hakuna kitwile, hakuna corruption kuingia mbinguni. Yaani wenye kuwa na matendo mazuri hao ndio watakwenda kuingia mbinguni. Full stop. Kulikuwa mkutano mmoja wa ndege. Ndege walifanya mkutano fulani, kama vile nao walifanya karamu fulani. Ndege walikuwa wanataka wafanye, wachague king, yani mwenye atakuwa anawasimamia. Zile ndege, kuna kwa ndege zinakuwa na kala ya white, tumizi hamagala munyange nyange. Amen. Kuna zile ndege ambazo ziko na manyoya ya mweupe. Hizo ndege zikafanya mkutano mkubwa sana, wakasema wote wakutanane sehemu fulani, na wakaandaa vitu vingi sana vizuri vya kwa ajili ya kusherehekea ule mkutano wao. Wakasema kwa sababu tunafanana, tunajijua, ni hivyo tunajijua. Anaingia humu ni yule ambaye yuko nafanana na sisi. Siku moja wakati kunguru, tunajua kunguru kibongobongo, akapata habari kwamba kuna mkutano wa ndege ambazo zinakuwa na rangi ya mweupe zitafanya mkutano fulani. Akapata ile habari, akasema na yeye ataenda katika huo mkutano. Sasa unajua kala ya kunguru iko black, mweusi, lakini nyange nyange ziko mweupe. Wakati zile ndege zilikuwa zinasherehekea kwenye mkutano, sasa kunguru naye akajiandaa ili kwamba aende katika huo mkutano wa zile ndege ambazo zinakuwa na rangi ya mweupe. Na sheria ilikuwa kwamba utakapoingia katika mkutano ni wazi kwanza walikuwa wanatia basin maji, sawa vile kisima kikubwa sana, wanatia kisima pale. Nasema kila ndege ambayo inaingia mle ndani inaingia ndani ya ile maji, inafanya inajikunguta hivi, kisha ndipo inaingia inaenda kukaa. Amen. Amen. Ndio ilikuwa sheria. Unaingia maji, unajikunguta, kisha ndio unaenda kaa. Sasa kunguru naye akafanya ujanja, akakamata choka. Mnajua choka? Paint, color, Tunapaka kwa manyumba. Akaanza akajipakala, akajipenti ya kala ya mweupe, akajipenti. Kunguru akafanana white. Akaruka akasema, nafanana kabisa nami nakuwa white. Akaenda katika ule mkutano. Lakini sheria ilikuwa unaingia ndani ya maji, unajikunguta, kisha ndipo unaenda kukaa. Kunguru alipofika mahali pale, akataka aingie, akamwambia no, no, no. Kuingia humu ni kuingia ndani ya maji, kisha unajikunguta na baadaye unaenda kukaa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kunguru alikuwa alifanya ujanja. Kunguru alijua kwamba harusi ile yeye hana lile vazi, hana ile kala ambayo inafanana zile ndege. Alijua hiyo. Akaenda akamstop, akamwambia you must go in this water. Akaingia naye mle ndani, akaweza kama ile pete haitatoka. Wakati aliingia ndani ya ile maji chu, ile kala yote ikabakia mle maji. Haleluya. Haleluya. Wakati alifika kule, alipojikunguta hivi, akajikuta iko na kala ya mweusi. Akamwambia hii rangi yako haustahili kuingia katika hii nafasi. Wakamrudisha. Nini? Anasema hakuna ujanja kwa kuingia mbinguni. Watakaoingia mbinguni ni wale ambao walio safi, walifanana vazi la harusi. Sema hivi, je, nafasi ingali leo kwa kuingia katika harusi ya Bwana Yesu? Ndiyo, nafasi ingali. Isaya anasema 1:18 hadi 19, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, japokuwa nyeusi, japokuwa zimechafuka namna gani, Yesu anasema atazisafisha na zitakuwa nyeupe kama vile pamba, zitakuwa nyeupe kama vile theluji, zitakuwa nyeupe kama vile sufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama dhambi zangu zinakuwa nyeusi namna gani, Yesu yuko mahali hapa, atakwenda kuzifanya kuwa nyeupe na utaonekana kuwa safi na utaweza kuingia katika harusi. Utapewa vazi la harusi, utapewa nguo ambayo itakupatia kuingiza katika ile harusi. Matendo, kama unajitakasa, Kama hakukuwa safi. Mungu atubariki sana. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Matendo yako yatathibitisha kukuingiza katika harusi ya mwana kondoo. Vazi la harusi. Je, vazi lako unaliandaa namna gani? Je, roho yako unaiandaa namna gani? Je, parapanda ikilia leo, je, utaingia katika harusi? Je, utaingia kwa kushangilia na Yesu Kristo? Wengine wamechelewa, wengine wamekuwa busy, wengine wamekuwa na shughuli nyingi zinatuma hawaingii kufanya mambo ya Mungu. Kuna wengine unawaambia fanya kazi ya Mungu, anaona tu ni kama vile mko mna joke, mnacheza, ni mchezo tu. Fanya kazi ya Mungu, tumikia Mungu wakati ungali hai, mpendeze Mungu wakati ungali hai. Usije ukachunga ile siku watakapokufunga mdomo wa kusema, kwa sababu unasema ndatengeneza wakati ndasikia mwili unaanza kuwa benga benga, utajikuta umechelewa na umeondoshwa nje. Je, uko karibu tuombe Mungu? Labda vazi lako limekwisha kuchakaa, lina uchafu, lina madoa madoa, halitakufurahisha kuingia. Kama uko, nyosha kidole tuombe Mungu. Tusaidiane kwa maombi. Kama uko, tia kidole juu tuombe Mungu. Maana Mungu yuko hapa, anaweza kukusaidia na kuweza kusafisha tena ili kanzu yako. Mwimbaji mmoja ndo akaimba hivi, sabuni na maji haviwezi kuondoa dhambi, hauwezi kuondoa uchafu ambao uko ndani ya roho yako. Maana kunakuwa sabuni nyingi katika ulimwengu, kunakuwa sijui machemicals za mingi zinatoa uchafu, lakini haziwezi kutoa dhambi, bali damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo ina uwezo wa kuondoa na kuweza kusafisha dhambi zako. Basi kama hakuna, cha tushukuru Mungu sote pamoja, tumwambie Mungu aendelee kutuwezesha ili kwamba tuendelee kuchunga hili vazi la harusi, hata siku Yesu atakapokuja atukutanishe tuko tayari, tunachunga hili vazi tusiweze kulichafua na tukaingie katika harusi ya mwana-kondoo. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo, maana umetusaidia na kutuwezesha na kutulinda. Acha neno lako Mungu lipate nafasi katika mioyo yetu. Baba, najua kwamba wewe ni Mungu, neno lako ni mbegu ambayo imetua kwenye udongo mzuri, udongo ambao unakuwa na mbolea nzuri, na neno lako linahitaji liweze kuota, liweze kuzaa matunda na liweze kutupa ujasiri na nguvu, na tuweze kusimama kuweza kutengeneza na kutayarisha vazi zetu, ili kwamba siku moja tuingie katika ufalme wako, tuingie katika karamu ya mwana-kondoo, tuingie katika karamu ya mbinguni, tuingie katika furaha ya uzima wa milele, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Jehova, maana uko Mungu. Asante Jehova, maana utalinda kanisa lako. Asante Jehova, maana utalinda huyu baba. Asante Jehova, maana utalinda mama na kijana watoto wetu. Asante Jehova, maana utalinda familia zetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na imani kwamba uko Mungu na utakwenda kututawala na kutulinda milele, kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema hakuna ambacho kitatutenga na upendo wako. Asante Mungu kwa neno lako, tunaamini umekwenda kutusikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.